Tupo kanda ya Sai kwenye kikundi cha Wanawake Perfect na tumewaona namna walivyo perfect katika kikundi chao. Kwa maana leo tumewapatia mashine ya kukamua mafuta ya alizeti na leo tayari wameshaanza kuiseti. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hatua ambayo wamefikia, wameonyesha umahiri wao na uperfect wao namna walivyo. Na sisi tutaendelea kuwasapoti kuja kuwaona mara kwa mara mpaka hapo mashine itakapoanza kazi. Na sisi tunawaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwenye maswali watatuuliza, kwenye changamoto tutasaidiana kutatua ili waanze kazi zao mapema za kukamua mafuta alizeti, na sisi yamkini tutakuwa wateja wa kwanza kwa unga mkono kununua mafuta hayo. Na mashine hii ina thamani ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo tumeshawakabidhi na tumeona kazi inaendelea. Asante sana. Mashine hizi zimetolewa si za mkopo wala sio za kuleta marejesho. Wamepewa wamama ambao wako kwenye kikundi. Kwa hiyo wanawake wamewezeshwa, ni ya kwao moja kwa moja, ni mali yao, hawalipi chochote, hatuwadai chochote.
Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jiji la Mbeya, katujalia hii, katupa hii mashine yenye thamani ya shilingi milioni 10 bure ili tufanye kazi. Tunashukuru sana kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunachuja kwenye mashine zingine, sasa hivi tumeenda kupata mashine yetu na hakika tutazidi kwenda mbele. Kwa kweli tunamshukuru mheshimiwa. Mheshimiwa ameonyesha yeye ndio mbunge wa kwanza Tanzania hii kufanya hichi kitu kikubwa, kuwapa wanawake wajasiriamali zaidi ya shilingi milioni 80 na kwa kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru Mungu kutupa mbunge mwenye maono kama haya. Tunashukuru sana. Na plani yetu sasa, kwa sababu tumeshapata mashine, plani yetu sasa ni kwenda kulima wenyewe.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Tulia, ameweza kutuona wakina mama tuliokuwa na maisha ya chini, ameweza kutuinua. Tunamshukuru sana na hatuwezi kumwangusha. Mungu ambariki sana.
Napenda kumshukuru Tulia kwa kuamua kutunyanyua sisi wanawake. Pia Mungu ambariki sana na amzidishie kwa upendo wake, maana sisi ni wanawake tuko 10, tumeunda grupu ambalo tunawezeshana, tunasapotiana, lakini mwanamke mwenzetu akaamua atusapoti sehemu kubwa kwa kutusapoti mashine. Ni mchango mkubwa sana ambao katika jiji la Mbeya haukuwahi kutokea na hatukuwahi kupata mtu ambaye angeweza kutuinua kama Tulia anavyotuinua. Kwa kweli tunamshukuru Mungu amzidishie sana na azidi kutusapoti sisi wanawake wenzie, kwa sababu nyumba bila mama ni ngumu. Asante.